Licha ya serikali kusema madai ya walimu ya kushinikiza kupandishiwa mishahara kwa 100% hayawezi kutekelezeka, shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA limeeleza kusikitishwa na kauli hiyo na kudai angalau serikali ingesema wana uwezo wa kutekeleza jambo lolote kati ya madai wanayodai walimu. Salumu Mkambala ana taarifa zaidi.
Akitoa maoni yake jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa shirikisho hilo Bwana Nicholas Mgaya kuhusu kauli hiyo iliyotolewa na Rais Jakaya Kikwete wakati akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari Ikulu jana, ameeleza serikali inapaswa kutambua madai ya walimu na ilipaswa kukaa meza moja na walimu kukubaliana ina uwezo kiasi gani kati ya madai wanayodai walimu, badala ya kusema haiwezi kutekeleza kabisa madai yao.
Kimsingi kikubwa kabisa ni zile haki za mfanyakazi ambazo tunaamini zikiwa katika katiba ambayo ndio sheria mama zitakuwa zimekaa vizuri. Haki ya kugoma, hii ndio silaha yetu kubwa sana katika utendaji kazi wa mfanyakazi yote hapa Tanzania au dunia nzima.
Kwa upande wake, rais wa chama cha walimu nchini Gratian Mukoba, pamoja na kudai kusubiri maamuzi ya mahakama kuu kitengo cha kazi kutoa uamuzi wake kama mgomo ni halali au la, lakini amesema kauli hiyo ya rais bado ina utata kwa walimu na haijatoa suluhisho la mgogoro huo.
Hali ni tete kati ya serikali na walimu. Walimu wamenyimwa haki yao kwa muda mrefu, na yaliyokuwa yanasemwa na viongozi wenzake kwamba wamekuwa wakilipa mpaka bilioni 52, sisi wala hayo hatuoni kama ni kitu cha kujisifia, sio kitu cha kupigia kabobo kwamba mimi nimekuwa na mpaka nalipa bilioni 52. Mshahara wa mwalimu ni mdogo, anapokuja kukusanya deni mpaka bilioni 52 anakuwa ameshateseka sana. Yeye rais alisema kwamba 100% hawana, lakini kwa bahati mbaya hakusema wanayo asilimia ngapi.
Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, Channel 10.
Taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Haki Elimu imeishauri serikali na chama cha walimu CWT kukaa na kulizungumza swala la mgomo wa walimu, ikiwezekana kuliondoa kabisa kwa faida ya jamii nzima. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumzia kauli ya serikali kwamba madai ya walimu hayalipiki, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Elizabeth Missokia amesema kuwa pamoja na masuala mengine ameitaka serikali kutowalazimisha walimu kurejea kazini bila kusikiliza hoja zao, kwani athari zake ni kubwa, ikiwemo kushuka kwa ufaulu wa wanafunzi katika mitihani ya taifa na kuongezeka kwa watoto wasiojua kusoma na wala kuandika.
Walimu wasiporejea kazini na kufundisha itakuwaje? Kwa sisi wakati tunasema serikali pia ina wajibu, lakini tunasema vile vile na walimu nao pia wajaribu kuangalia, je, swala hili linawezekana kukaa mezani na kulizungumza, na tusiliangalie tu katika mishahara na nini, tuliangalia kwa ujumla na kwa mapana zaidi.
Naye meneja wa utetezi wa vyombo vya habari wa taasisi hiyo Nyanda Shuli amesema serikali inapaswa kuangalia vyanzo vingine vya mapato kama vile kuondoa misamaha ya kodi, rasilimali kama madini na gesi.
Tuna hofu ya kwamba kuna mgomo baridi utaendelea endapo walimu watarudi tu madarasani kwa kauli za serikali wakati mambo yao yakiwa hayajajibiwa wala kuguswa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Semvua Msangi, Channel.